Habari, naitwa Mtunzi wa Kujitegemea. Ni mwalimu nafundisha online English course ya, lakini kama unataka pia mafunzo ya ana kwa ana, basi utaona namba katika description kwa ajili ya mawasiliano na maelekezo ya utaratibu wa kujiunga na kozi zangu. Of course nimekutana na maswali kwa sababu kama hivi watu wanavyoona video YouTube na nini, ukikutana nao mtaani, mimi nimekutana na maswali. So nimekutana na maswali baadhi, huenda na mwingine naye akawa anajiuliza, so nimeona hapa niyapatie majibu hapa hapa. Yeah, nimekutana na mtu akaniuliza, wewe ndio mtunzi wa kujitegemea? Nikamwambia ndio, ni mimi. Akasema, kwa nini unafundisha online English course? Nikamwambia nafundisha online English course kwa sababu, na pia huenda mwingine labda akawa anajiuliza hivyo. So nikijibu hapa ina maana nitakuwa nimejibu hata wale wengine ambao wamekosa access ya kuniona na kuniuliza. Nafundisha online English course kwa sababu hii, kwanza haina gharama kubwa, moja. Mbili, inakuwa haiconsume time. Tatu, inakuwa haingiliani na ratiba zako au kazi zako, haikuzuii kazi zako au ratiba zako mbalimbali. Lakini pia nyingine ni kutokana na experience ambayo ninayo ya kufundisha lugha hiyo, sawa, lakini pia na passion ambayo ninayo katika jambo hilo hapo. Hilo ni swali la kwanza nimejibu. Lakini swali la pili wakaniuliza kwamba je, mtu akitaka kusoma labda masomo mengine labda ya sekondari, je, utafanyaje? Na mwanafunzi anataka kusoma masomo ya sekondari amekuja, utafanyaje? Nikamwambia ya kwanza akija mwanafunzi kama anataka nifundishe ni sekondari, sawa, au aliniuliza kama akiwa ni sekondari au primary utafanyaje? Ya, nikamwambia kwamba of course nitaangalia na ratiba ambazo zipo, kwa sababu kwa sasa hivi nimeconcentrate sana kwenye online English course. Hilo ni la kwanza, lakini la pili ni katika kuchambua vitabu mbalimbali kama unavyoona katika channel hii kwa nachambua vitabu mbalimbali. So mwanafunzi akija ni kitendo cha kupanga timetable kwamba muda fulani tunaweza tukaanza kusoma masomo ambayo atakuwa anahitaji. Hilo ni swali la pili. Lakini la tatu, mtu anaweza akajiuliza kwamba je, ni masomo gani hayo ambayo mwanafunzi unaweza ukamfundisha? Of course kwa mimi somo ambayo mwanafunzi nitamfundisha inategemea kwanza ni level gani, sawa? Ni level gani ya huyo mwanafunzi, kwa sababu mimi hapa nafundisha wanafunzi ambao nina experience nao ni O level, sawa, kushuka chini. I mean from 4 kushuka chini ndio naweza nikawafundisha, sawa. From form 4 to form 6 itanibidi sana nianze kurudia sana vitu vingi kwa sababu sina experience nao sana wanafunzi, material mengi nimeyasahau. Kama unavyojua masomo ya kama mathematics au maths, ile somo kama lile of course usiporudia mara kwa mara topics zile unazisahau, so itanichukua muda, afu ukizingatia na vitu ambavyo nafanya sasa hivi ni vingi kidogo, kwa hiyo itachukua muda, lakini ya O level kutokana na nafundisha mara kwa mara, ina maana ni rahisi sana kuweza kumfundisha mtu kwa wakati na akapata vitu bila mimi kutumia muda mwingi sana wa kuanza kujiandaa zaidi. Lakini kama nina muda wa kutosha, mtu akaja wa advance anataka asome advanced mathematics au geography, sawa, au economics, naweza nikamfundisha kwa sababu ndio masomo ambayo naweza nikamfundisha hayo. Lakini sana sana ni O level, yani masomo ya O level ndo naweza nikamfundisha, na endapo kwa sababu mimi nashirikiana na watu, ingawa nafanya mwenyewe, lakini nashirikiana na watu. Kuna watu rafiki zangu ambao wengine nilisomaga nao na wengine of course ni watu ambao tunafahamiana, tumekutana sehemu mbalimbali, najua ni walimu wenzangu wanaweza kufundisha vitu mbalimbali. So kama nikiwa busy sana na mtu amewasiliana na mimi, basi na mconnect na mwalimu mwingine ambaye anaweza kumsaidia hayo masomo yake ambayo anayataka. Lakini kitu kingine kwa resiters, kama wewe labda ulimaliza form 4 lakini matokeo hayakuwa mazuri.
So unatafuta mwalimu wa kukusaidia ili uweze kurudia mtihani tena wa form 4, basi pia unaweza ukawasiliana namba za description hapo ili uweze kupata msaada wa jinsi gani ya kujiandaa na mtihani, kwa maana kwamba resiters wengi kuna vitu wanahitaji vya ziada kwa maana maandalizi, kwa sababu pia anatakiwa ajiandae psychological kwa sababu mara ya kwanza kufanya vizuri, so asipojiandaa anaweza akajikuta anaenda tena kwenye mtihani tena kutokana na zile frustration alikuwa nazo, au hajajua kosa ni nini, akaenda tena kufanya vibaya. So ni vizuri sana kufanya maandalizi, na kama una nia ya kufanya hivyo kuresiti mtihani kama PC private candidate, basi utawasiliana na mimi pia, au kama ni QT kwa maana ulimaliza darasa la saba lakini au form 1 na nini unataka kwenda QT, au ulimaliza form 4 hukupata cheti kabisa, inabidi uende QT ili ukapate namba ya kuweza kwenda form 4. So QT kwa yule ambaye afahamu, wengi wanafahamu sasa hivi, lakini QT kwa yule ambaye afahamu ni kwamba QT kirefu chake kwanza ni qualifying test. Qualifying test. So unafanya ile test, ule mtihani, kwa maana kwamba utasoma form 1 na form 2 kwa mwaka mmoja. Baada ya hapo ndio ukiqualify ndio utaenda kufanya sasa mtihani wa form 4. Ah, sorry. Wa form 4. Kwa hiyo mwanafunzi kama huyo pia anaweza akawasiliana na mimi pia nikaweza kumsaidia jinsi gani mtihani huo unakuwaje na upo katika fomati gani na jinsi ya kujibu maswali na vitu kama hivyo, kwa maana kwamba maandalizi yake yanatakiwa yakoje na topiki gani sana anatakiwa azisome na ushauri wa jinsi gani ya kuondokana na frustration katika mtihani. Pia hivyo anaweza akawasiliana na mimi katika description. So mimi pia nashauri sana watu kwa yule ambaye labda alishia form 4 lakini matokeo yake hayakuwa mazuri, au alimaliza darasa la saba lakini matokeo yake hayakuwa mazuri, basi pia namshauri aweze kurisiti kama anapenda kujiendeleza zaidi kielimu, akarisiti kwa ajili ya kutengeneza cheti chake kiwe kizuri zaidi. So utawasiliana na mimi pia katika namba ambazo nitaziweka katika description. Lakini swali lingine ambalo nilikutana nalo, labda niunganishe yote hapa, mtu aliniuliza kwamba hivi ni kwa nini unachambua vitabu? Kwa nini unachambua vitabu katika chaneli yako? Of course nachambua vitabu katika chaneli yangu kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza ni kutokana na mimi mwenyewe napenda kusoma vitabu. Of course nilianza kusoma vitabu muda mrefu baada ya kusikia tu kitabu fulani ni kizuri nikawa navisoma. Baadaye nikawa nasoma vitabu tu ambavyo nakutana navyo na navisoma. So unajua unaposoma kitu unakuwa na ile kama shauku ya kutaka kumwelezea mtu hicho kitabu, sawa, ili naye aweze kukijua. So hiyo ndio imekuwa desturi yangu kusoma kitabu na nikawa nasimulia mtu. Baadaye ndio nikaja na idea hiyo kwamba nitengeneze tu channel ambayo nitakuwa nikisoma vitabu ili kuwasomea watu wengine. Hiyo ni kwanza, hiyo ni namba moja kwamba ni passion yangu. Lakini lingine ni baada ya kuona kwamba kuna watu wengine hawezi kusoma vitabu kutokana na lugha. So nikaona na mimi niki play part yangu kulingana na kwamba mimi pia nafundisha English, so nikiwa nachambua vitabu vya Kiingereza ina maana nitakuwa nimemsaidia mtu fulani kwa namna moja ama nyingine ambaye simjui pia. Lakini sababu nyingine ya tatu ni kwamba mimi mwenyewe pia najikumbusha, kwa maana ninaposoma kitabu aidha nilikisoma mwanzo au sikukisoma kabisa, ina maana nitakuwa najikumbusha nimepata vitu vipi ambavyo vitaniongeza maarifa zaidi. So endelea katika channel hii kufuatilia ili uweze kupata vitu vingi na mwendelezo wa vitabu mbalimbali, na kila kitabu ambacho nitakuwa nakielezea hapa itakuwa ni mwanzo wa kitabu kingine, na nitajitahidi sana kuangalia vile vitabu vyote ambavyo ni muhimu katika chaneli yangu ili iweze kusaidia watu wengi zaidi, kwa sababu nimeamua chaneli yangu hii specialize katika masuala ya kielimu zaidi, kwa maana vitabu na English course kama hivyo ku advertise ili watu waweze kuja na kuweza kusoma lugha hii ya Kiingereza. Asante kwa muda wako, nakutakia siku njema.